Mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa Statehouse. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake.
Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu. Mtu anataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali please, enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you, he is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni ya nini unafanya nayo saa hii? What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli. Sasa hii maneno unalete tunakujua. Unataka atikulete namna hii ati utuuzie uoga ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi ati unafikiria tunaweza kuita wewe. Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga.
Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa Statehouse. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana.
Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa.
Na mwingine ambaye anasemekana ati ni naibu wa rais anaongea kama mwendawazimu, ati sisi tuko na shares. Shares tutaangalia wewe, kama wewe ukikuwa na sisi ukipiga nini, wewe utakuwa kando kwanza. Ati sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo. Ukiangalia baraza ya mawaziri wameweka Wakamba wawili, Waluhya si wawili, Mjaluo moja, Pwani wawili, kule kwa kabila moja watu watano, wengine watu 9. Yaani kwa baraza ya mawaziri ya watu 24, 14 natoka kwa kabila mbili peke yake. Ukienda kwa upande ile ya permanent secretaries ambayo inaitwa principal secretaries, 51, 51, kabila moja tu ya rais ni watu 13, wengine 13, 26 ni kabila mbili. Kabila ingine ambayo inabaki wanagawa ile ambayo imebaki pale, na kabila unakuta kama Kisii hata mmoja hawateui. Wanasema kwamba nyinyi hamkutupiga sisi kura, nyinyi mtakaa kando kwanza. Sasa hao jamaa wanataka kugawanya nchi yetu kwa msingi ya ubaguzi. Manake vile jamaa mwingine amesema kila Mkenya anatoa ushuru.
Hii mzee ya kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi, hapo Nyandarua. Akaniambia, "Oh, wewe kwa nini hutaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumze." Mimi nikaamka nikamwambia, mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe. Kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu. Ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu. Umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu. Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu tunauliza huyu ni rais ya
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wache watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. We fear you. The reason, ulikuja ukapatana na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri. Alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka.
Mimi sitaki kuwa naibu wa rais, sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto, Ruto amemwambia nini? Mimi nilikutana na Ruto lini?
If you assure us hakuna kitu kitafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa.
Hakuna mtu anaweza kujitokeza na kwenda barabarani kufanya maandamano kama hakuna shida. Hii katiba tuko naye ililetwa na maandamano. Wakenya wanajitokeza kama hawawezi kukubaliana.
And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property that cannot be allowed in this republic. Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Piga tu kelele kutoka asubuhi alafu muende nyumbani, no problem. Lakini kugusa mali ya mtu ngwe. Hasa hata kama mnataka kuharibu ya Wakenya, muharibu kwenu.
Ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi zote ni Wakenya.
Umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Mau Mau, na wale ambayo wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako, utusaidie hapo.